Wengi tunajua msanii Harmonize lakini pamoja na msanii Diamond Platnumz hawapo katika mahusiano mazuri, na maanisha wana ugomvi ambao ulisababishwa na sanaa yao au kazi yao ya muziki, na hiyo yote ni kutokana na Harmonize kuweza kutoka katika record label ya WCB na kuweza kusema mabaya yote ambayo WCB wanawafanyia wasanii wao, na Diamond Platnumz alichukizwa na kitendo hicho, lakini pia Harmonize hakuweza kujali, bali aliwaanika wazi WCB kwa vile vitendo vibaya ambao wanawafanyia wasanii wao. Lakini yote ya yote, msanii Harmonize aliweza kufungua record label yake ya Konde Gang na inafanya vizuri mpaka sasa hivi. Lakini pia msanii Diamond Platnumz hakukata tamaa, lakini anaendelea kuwasogeza wasanii au kuweza kuwapush mbele ili waweze kufanikiwa kimziki. Lakini siku ya leo kubwa zaidi ni kuhusiana na msanii Harmonize ameweza kufunguka wazi na kuweza kusema kuwa msanii Diamond Platnumz ni msanii ambaye ameleta mabadiliko makubwa katika tasnia hii ya sanaa wa muziki. Na yote hiyo ni kutokana na Harmonize amesema ameshuhudia wazi show ya Diamond Platnumz ambaye ameifanya pale Sweden. Hajaamini kitendo ambacho Diamond Platnumz amekifanya katika sehemu ile au nchi ile ya Sweden, kwa sababu wengi tunajua mziki wa Tanzania haujawahi kwenda viral kama miziki ya wenzetu, kwa mfano wa Nigeria. Wengi tunajua mziki wa Nigeria umeenda mbali zaidi na hiyo yote ni kutokana na wa Nigeria wanaimba kwa lugha ya Kiingereza. Lakini msanii Diamond Platnumz ameweza kutoa ngoma yake ya Komasava ambayo ngoma hiyo imefanya vizuri sana, na hiyo yote ni kutokana na msanii Diamond Platnumz kuweza kuweka lugha ya Kiingereza katika ngoma yake ya Komasava, na msanii Harmonize ametokea kuikubali sana ngoma hiyo ya Komasava, na pia ameonekana ameposti moja ya klipu ambayo imetrend sana kwenye mtandao wa Instagram ikiwa inamuonesha msanii Harmonize akiwa anaicheza ngoma hiyo ya Komasava, na huku akiwa anamsifia msanii Diamond Platnumz kwamba hiyo ni ngoma kubwa ambayo imemsababisha msanii Diamond Platnumz kwenda viral zaidi au kwenda katika nchi za wenzetu na kuweza kusababisha nchi za wenzetu kuweza kuujua mziki wa Tanzania. Na hivyo msanii Harmonize ametokea kufurahishwa sana na swala hilo na kumpongeza msanii Diamond Platnumz kwa kile kitendo cha kuweza kuteka soka au kuteka soko la mziki kwa kimataifa zaidi, kwa sababu wengi wanaamini mziki wa Tanzania ni mziki ambao unaimbwa kwa lugha ya Kiswahili, na hivyo basi utaendelea kutrendi tu katika nchi hizi ambazo zinatumia lugha ya Kiswahili tofauti na nchi ambazo zinatumia lugha ya Kiingereza. Lakini Harmonize ametokea kufurahishwa sana na msanii Diamond Platnumz kwa ule mziki mzuri ambao ameufanya katika ngoma yake ya Komasava, na hivyo kusababisha nchi ambazo zimeendelea na kupata mafanikio makubwa kuweza kuimba mziki huo na kuweza kutrendi kwa kiasi kikubwa sana. Na hiyo ni kwa mara ya kwanza msanii Harmonize ameweza kumsifia msanii mwenzake Diamond Platnumz, na haijawahi kutokea kutokana na ule ugomvi wao ambao umekuwa ukiwa kwa muda mrefu, na hiyo yote ikiwa ni kutokana na msanii Harmonize kuweza kuondoka kwa ubaya katika rekodi lebo ya WCB. Na hilo ni swala kubwa ambalo limewashangaza sana mashabiki wa mziki wa Tanzania kwa kile kitendo ambacho Harmonize ametokea kuusifia mziki wa Diamond Platnumz siku ya leo. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya swala hili ambalo msanii Harmonize ameweza kumsifia msanii Diamond Platnumz? Unafikiri amemsifia kwa ajili anampenda au tu amemsifia kwa ajili ni mziki mzuri? Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata updates zetu za kiburudani ambazo zina kiki.